Hali ngumu ya maisha imekuwa shida kwa wanafunzi waliohitimu kutoka familia zisizojiweza kujiunga na shule za upili nchini. Wengi wao wakiomba usaidizi wa serikali, wengine wakisalia nyumbani wasijue la kufanya. John Kamiti ni mmoja wa wale ambao wazazi hawawezi kumudu gharama ya masomo yake. Uamuzi aliochukua ni kufunganya virago vyake hadi shuleni bila ya karo, ajieleza masaibu yake liwe liwalo. Abigail Chira na masaibu ya Kamiti.
Akionekana mwenye imani, anaingia katika shule ya upili ya Paul Obit kwa wingi wa matumaini ya kuanza kusoma. Huku akiambatana na mamake, John Kamiti anaingia ofisini kueleza masaibu yake. Kamiti alipata alama 375 ikiwa ni ndoto yake kuwa rubani siku za usoni, ila tatizo kuu ni kukosa karo ya kujiunga na shule ya upili.
Nimekuja hapa kwa sababu kijana wangu aliitwa hapa Paul Boit na alikuwa akisomea Munyaka Primary na akapata marks mzuri sana, alikuwa na 375.
Mamake John, Celine Njeri, aeleza alivyotia bidii kutafuta msaada ili mwanawe apate nafasi ya kuendelea na masomo.
Kama mzazi, kusema ukweli, nimeshindwa kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa ni kama arudie kwanza alafu niwe nimejipanga, lakini ile pressure ya mtoto, kwa sababu alikuwa amejaribu, amekuwa akitamani sana kwenda. Sasa kuna mtu alinidirect kwa Director of Education na nikaenda huko jana na nikaambiwa nirudi leo, na after nilirudi leo alinituma hapa, na wakati alinituma hapa juu tulikuwa mpaka na mtoto, aliniambia tukuje na yeye, na hata yeye ndiye alitupea fare, akatutuma tukuje kwa principal na akasema ataongea na yeye.
Naam, basi atafutaye hachoki, kwani alivyoeleza masaibu yake alipata usaidizi wa 10,000 ya kununua sanduku la shule. Mwalimu mkuu wa shule hii amekubali kumchukua shuleni akimpa mamake muda wa kutafuta karo. Aidha, ametoa wito kwa wasamaria wema kumsaidia Kamiti kupata kila anachohitaji kwa masomo yake.
This afternoon as a school we have mobilized the members of teaching staff and non-teaching staff and students, and we have for now been able to get some uniform for him. One of the parents who had come in school to also admit the son has also given a box. As a school, we want to request all well-wishers who would come and assist this young man complete his 4 years at Paul Boit High School.
Mungu hamwachi mja wake ni methali iliyodhihirika siku ya leo, kwani kila mtu alihusika kutoa fadhali shilingi kumuona John Kamiti akiendelea kimasomo. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.
Naam.